Lupembe, wale walioniahidi miradi ninawajua, uongo kweli? Vile viporo vilivyobaki walioniahidi ninawajua, uongo kweli? Rafiki yangu Festo Sanga amezungumza pale mwanzoni, miongoni mwa watu walioniahidi madeni leo amenipigia simu hapa, ni waziri wa fedha aliniahidi barabara. CCM oye! CCM oye! Kwa ndugu zangu wana jimbo la Lupembe, ninachoweza kuambia leo, na uzuri mwenyekiti wangu wa CCM mkoa amekuwa shuhuda mzuri sana. Wananchi wa jimbo la Lupembe wote kata 12, mkiwepo na watu wa Mtwango, mkitazama jimbo letu tumefanya kazi kubwa. Hata hapa Mtwango tulipoanza mwaka 2020 haikuwa hivi, uongo kweli jamani? Ndani ya miaka hii mitano hata utulivu wa kibiashara hapa Mtwango na vibanda vingi mmejenga, jipigieni makofi mengi sana. Mheshimiwa mwenyekiti wa CCM mkoa, nataka nikuhakikishie sisi kwenye jimbo hili la Lupembe tumekaa na waheshimiwa madiwani wenzangu wa jimbo hili wanaogombea, tumekubaliana sisi katika jimbo hili hatuna tena habari ya kura za maoni, tumeshamaliza. Sasa hivi tunazungumza kutafuta kura za CCM kwa Mheshimiwa Rais, madiwani na mbunge wa jimbo la Lupembe. CCM oye! Na wewe Mheshimiwa mwenyekiti umetoa mfano mkubwa hapa kwamba wale watakaokuja kutuambia kwamba fulani hakukuunga mkono tusiwasikilize. CCM oye! Na mimi niwaibie siri ndugu wananchi, wananchi wa Njombe mjini, wa Lupembe na Makambako, ukiwa mgombea huwezi kujua nani amekupa kura, kwa sababu kila mtu atakwambia tuko pamoja. CCM oye! CCM oye! Huwezi kujua nani amekupa kura, nani hajakupa. Sawa sawa. Kwa mimi nikiwa hapa kama Swalle, sijui zile kura 4000 kasoro amenipa nani. Mjipige makofi wote wananchi wa jimbo la Lupembe. CCM oye! Kwa mheshimiwa mwenyekiti, unaweza ukadhani John alikupa kura, kumbe hakukupa, kwa sababu kura ni siri, si ndio? Kwa ndugu zangu wananchi wa jimbo la Lupembe, mimi kama mgombea leo sina timu. Timu yangu ni ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye! CCM oye! Kwa sababu ndugu zangu, nataka niwaambie wananchi, kura inapigwa ni kura ya siri. Hata zile kura chache ambazo hazikuja kwangu zilipigwa na hata wagombea wenzangu. Amesema hapa mheshimiwa mwenyekiti wangu wa wilaya amesema kwamba wagombea walikuwa 11. Lengo lao lilikuwa zuri, walitaka wanipime nina uwezo au sina uwezo. Nipigieni makofi basi. Sasa wamenipima, wameona ninatosha na change na baki, wameendelea kuniunga mkono. Mwapigie makofi mengi sana na wao. Na mimi nawashukuru sana. Kwanza wamenipa taarifa kwamba Mheshimiwa Swalle, ujue ukicheza tupo 10 nyuma yako, tunahitaji jibu. Wapigieni makofi mengi sana. Kwa waheshimiwa wa Tiania, mimi nawashukuru sana. Nawashukuruni sana. Na mheshimiwa mwenyekiti, kama hujui, huyu bwana Kaduma alikuwa ndio mshindi wa pili kwenye kura za maoni. Kabla hajagombea alinifuata yeye mwenyewe. Bwana Swalle, nitagombea mwaka huu. Nikamwambia mzee, pambana twende. Tulikutana Makambako pale na huyu bwana, tukazungumza twendeni. Kwa tumeingia kwa huyu jamaa nafikia na mashaka hata kule yake alinipatia. Nipigeni makofi mengi sana. CCM oye! Wote hao wakina Beno Nyato rafiki zangu nimeongea nao. Rafiki yangu Joram nimeongea nao. Sisi ni timu ya CCM. Kwa hiyo ndugu zangu, ninachowaomba, kile kipindi cha kumpima mgombea wa CCM kimekwisha. Tarehe 29 hatupigi tena kura kwa kupima vyama vingine. Tuna mgombea mmoja wa Chama cha Mapinduzi, Ni Dr. Samia Suluhu Hassan, ni Edwin Swalle. Oktoba tuna. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka niongee machache kuhusu ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ndugu wananchi wa jimbo la Lupembe, kwenye ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi hii hapa, na mimi nimeshiriki kuijadili na kuipitisha kule Dodoma. Miradi yote ya muhimu imezungumzwa, na amesema mwenyekiti wetu wa chama mkoa, hata jambo la barabara ya kwenda Lupembe limesemwa kwenye ilani. Na mnafahamu, nikiwa namalizia ubunge wangu, Dr. Samia Suluhu Hassan alitangaza tenda ya kwanza ujenzi wa barabara ile. Kinachosubiriwa ni kazi kuanza, na mkinichagua naenda kuendelea nilipoishia. Lakini pia wananchi wa kata ya Mtwango, wananchi wa kata ya Mtwango, mnakumbuka nilipokuja hapa tulikubaliana kuubadili mji wa Mtwango. Uongo kweli jamani? Na lami ya kuanzia kule kituo cha afya kupita kwenye vibanda hivi tumeshaiombea fedha ikamilike kuelekea Kichiwa. Makofi kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, lengo letu vile vibanda vya wafanyabiashara visiwe vinapata vumbi, vipitiwe na lami, na ndiyo mpango wa serikali, ndio ilani ya CCM. CCM oye! CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Lakini pia kwa wananchi wangu wa kata hizi za karibu hapa, watu wa Kichiwa, watu wa Ikuna, hii barabara yetu ya kuelekea kule Nyombo ipo kwenye mpango wa serikali kupandishwa hadhi kuwa barabara ya TANROADS. CCM oye! CCM oye! Kwa wananchi wangu wa kilimo cha chai kule Lupembe, wote mnajua kile kiwanda tuko mwishoni ili kirejeshwe kwa wananchi. Uthamini umeshafanyika ili wananchi kile kiwanda wakabidhiwe kiendelee kufanya kazi. Na waziri akiwa bungeni alisema kuhusu jambo la kiwanda kile kule Lupembe, na hivi sasa wako hatua za mwisho kumlipa mwekezaji, kiwanda kirudi kwa wananchi. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Lakini pia ndugu wananchi wa Lupembe, nataka niwaambie jambo moja. Uzuri wa mwaka huu, tunayo ilani kubwa ya kitaifa na ilani ya ndani ya mkoa wetu. Mimi mkinichagua na madiwani wangu wote 16 walioko hapa, viti maalumu pamoja na kata, tutakachokifanya kupitia halmashauri yetu, kwa sababu nasema kwa niaba yao pia, ni kuhakikisha kila fedha ambayo Mama Samia ataileta kwenye jimbo la Lupembe tunaisimamia kikamilifu. CCM oye! Tunataka ikija fedha kujenga barabara, wakandarasi wafanye kazi kikamilifu. Mnakumbuka watu wa hapa Mtwango kuelekea kule Welela, mwaka jana mlipata vumbi sana. Tulipata fedha lakini ujenzi ulikuwa sio vizuri. Safari hii tunaye mgombea hapa ndugu yangu Zuru, atakuwa ndio diwani wetu, mkimpa kura tutasimamia barabara hii kuelekea Welela mpaka Sakalenga. Makofi mengi sana kwa CCM.